Kijana Pasco Simon mwenye umri wa miaka 25, mkazi wa Rukirini, kata Kalangalala, wilayani Geita, amefariki dunia ghafla wakati akishiriki kuchimba kaburi la Bibi Elizabeth Kalamu mwenye umri wa miaka 85, mkazi wa mtaa huo.
Kijana mwenzetu mmoja alikuwa mzima kabisa, na huyo kijana anaishi naye mji mmoja, unaona. Baadaye yule kijana akaingia kuchimba. Alipoingia kuchimba, kachimba kwa muda mfupi sana, kama kawaida tunavyopokezanaga majembe. Yule kijana alivyoambiwa tu kwamba toka humo na wewe, yule kijana ghafla akawa vile kuna kitu kimemshika, akaishiwa nguvu kwa haraka. Tuliokuwa pale tukajua labda huyo kijana na nini na tatizo la kifafa. Tukamtoa tukamweka nje kidogo kwa pembeni. Huo muda bado tukaanza kuambizana bana, tuendelee, huenda huyu ana tatizo la nini la kifafa. Kwa dakika kadhaa tu, yani kama dakika moja hivi, yule kijana kwenda kumwangalia kashabadilika, yani.
Kule mwenzetu amedondoka na amefariki. Nikamwambia hapana, acheni. Nani amewambia kwamba amefariki? Kwani kuna daktari pale? Akasema jamani, kwani sisi ni watu wazima, tunajua mtu anayefariki anakuwaje, kafa. Basi sasa tukawa katika taharuki, inakuwaje?
Ili tukio nimelipokea kwa masikitiko sana na kwa kuumia sana, maana hatukutarajia kwamba huyo kijana atafariki kwa staili hiyo. Tumesikitika, na kama mama na mimi nimesikitika na nina huzuni, na bado alikuwa na yeye ana mke, na huyo mke nasikia ameoa hivi karibuni.
Waangalia pale, wakaangalia. Walipomaliza kuangalia pale, ikabidi wambebe marehemu wampeleke hospitali. Ndio hicho kilichotokea.
Maana kama kawaida kila mtaa una kamati ya maafa inayoshughulika na swala la msiba. Hivyo mimi baada ya kupata simu nikaelezwa kuna mtu amedondoka. Tulipokuwa tunachimba kaburi hapa tulipokuwa tunachimba kaburi kuna mtu kijana amedondoka, lakini naonekana amefariki. Nikawauliza labda kuna mtu labda katika kuchimba mmempiga, labda amekutana na jembe. Akasema hapana, hajakutana na jembe lolote wala hakujaguswa na mtu. Yeye ndio wa kwanza kuchimba ile kaburi. Yaani walipofika yeye ndiye alikuwa wa kwanza.
Majina naitwa Dr. Thomas Mafuru. Na ni kweli kwamba mida ya asubuhi tulipokea mwili wa kijana ambaye aliletwa na Wasamaria wema walioelezea kwamba amekumbwa na mauti alipokuwa akichimba kaburi. Kuna sababu mbalimbali ambazo zinaweza zikapelekea mtu kupata kifo cha ghafla au kupatwa na mauti kwa ghafla, na ukiachilia mbali kwamba huyo kijana, huo mwili umeletwa na watu ambao ni Wasamaria wema, kwa hiyo kulikuwa hamna ndugu yake. Kwa hiyo taarifa ya kiafya ya kwake au historia yake ya kiafya kwa kitaalamu haijulikani, hatuifahamu, lakini tunafanya assumption ambazo zinaweza zikapelekea kifo cha ghafla. Moja ya kitu ambacho kinaweza kapelekea kifo cha ghafla kwa kijana wa umri huo, maana ana miaka kadiria miaka 20 mpaka 26, kuna kitu kinaitwa heart attack au shambulio la moyo.